17 ule mstari wa 18 tunaona wale kenda, tunaona wale watu 10 baada ya kuponywa, anarudi mmoja kwa Yesu Kristo. Sasa Yesu anamuuliza yule aliyerudi, inasema hawa wengine wako wapi? Wale kenda wengine wako wapi? Ina maana hawakurudi. Kwa nini hawakurudi kumpa Mungu utukufu isipokuwa Msamaria huyu? Maana yake Mungu anataka tuthamini kile ambacho tunachokipokea. Haleluya wapendwa. Na hapo ndipo ambapo tunakopoteza sana mwelekeo. Anza kuthamini kile kidogo ulichokipokea ili upokee kilicho kikubwa zaidi. Sasa utakithamini kwa njia ya sifa. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu, maana tunaonesha kwamba tumethamini. Unapotamka hakika Bwana uinuliwe, hakika Bwana uitukuzwe, hakika Bwana, unapomsifu Bwana maana yake unathamini kile ambacho Mungu amekutendea. Hakiwezekani. Kwa tunaona kwamba kumbe kusifu ni kuthamini matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Lakini pia tunaona kumhudumia Mungu kwa njia ya sifa ni tendo la kumpa Mungu heshima ya juu kuliko vitu vyote. Kwa kumhudumia Mungu kwa njia ya sifa, nimesema hapa ni tendo la kumpa Mungu heshima ya juu kuliko vitu vyote. Ni tendo la kumpa heshima ya juu kuliko vitu vyote. Sasa nimekuwekea hapa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16. Unaposoma ile sura ya 16 yote kwa wakati wako uende ukaisome, lakini unaposoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 tunaona mfano wa Daudi. Daudi, tunaona mfano wa Daudi. Daudi, mfalme Daudi, wakati walipolirudisha lile sanduku la agano na kurudisha katika nyumba ya Bwana, wanaporudisha katika hema ya Bwana, tunaona sasa ile sura ya 16 baada ya kulirudisha sanduku la agano, tunaona kuna mashairi ambayo Daudi anayaelekeza kwamba namna gani watu wamsifu Mungu kwa namna gani. Lakini unaposoma ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27 unasema maana miungu yote ya watu si kitu. Msikiliza Daudi anaposema hapa, miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Maana hapa anamuinua Bwana, anampa Mungu heshima. Siko sawa sawa? Anasema heshima na adhama ziko mbele zako, nguvu na furaha ziko mahali pake. Kwa tunaona Daudi wanayatamka maneno haya na anawaongoza wana wa Israeli kuyatamka maneno haya yanayempa utukufu, yanayempa heshima Mungu wao. Kwa kusifu ni kumpa Mungu heshima. Kwa unaona wanasema kwamba miungu mingine yote sio nini? Sio kitu. Maana yake ni kwamba kazi za mikono yetu zote sio kitu. Unafikiri baraka umezipata kwa kazi ya mikono yako, yote hiyo sio kitu. Unafikiri umefaulu mitihani yako kwa njia ya kutumia akili zako, vyote hivyo sio kitu. Anamwelekeza, anampa heshima Mungu, anasema Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Maana yake vyote vilivyopo vimefanywa na Bwana. Hapo anasema heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Sasa tunaona Daudi anafanya kuna mambo matatu ambayo tukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, nimekwambia kasome kuanzia ule mstari wa kwanza, unaweza kuona kumsifu Mungu kwa kumpa Mungu heshima. Unaposoma nikisema tu ule mstari wa 8, tunaona kwamba kumbe kumsifu Mungu kwa njia ya kumpa heshima kunaendana na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Ule mstari wa 8 tunaona anasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Kwa tunaona kumbe kumsifu Mungu kwa njia ya kumheshimu Mungu pia kunaendana na kuyatamka na kuyajulisha ili watu wayaone matendo ya Mungu ambayo Mungu ametenda. Unakuwa unamheshimu Mungu wako. Unapojulisha jamani, unapokuja hata ukashuhudia hapa ukasema jamani, ninamshukuru Bwana, Bwana amenitendea haya, Bwana ameniinua haya, Bwana amenibariki, Bwana amefanya hapo. Hapo unaheshimu Mungu. Maana yake hapo unajishusha wewe, unajishusha wewe na kumpandisha Mungu. Wewe unapungua, wewe unamuongeza Yesu kwenda juu, unamuongeza Mungu kwenda juu. Haleluya, haleluya. Hapo unakuwa unamheshimu Mungu. Kwa la kwanza tunaona unayatamka matendo ya Mungu aliyoyatenda. Lakini sio hilo tu, jambo la pili ni una kusifu Mungu kunaendana na kuyatafakari matendo makuu ya Mungu. Kusifu Mungu kwa njia ya kumheshimu kunaendana pia na kuyatafakari matendo ya kuu ya Mungu. Hapa nakuchambulia vitu vichache, lakini vyote vile vinaendana vile vile kwa sababu sina muda tu. Ukisoma sura ya 16 yote ile kaisome, Nyakati wa Kwanza 16, unaweza kaona lazima kunaendana na kuyatafakari. Mpaka mtu anaposifu lazima uyatafakari. Ndio maana tunatakiwa tunapoimba tuimbe kwa kutafakari. Sasa nyakati za leo watu huwa wanaimba bila kutafakari. Nikupe mfano mdogo tu. Kuna wimbo fulani ambao watu wamezoea wanaimba. Ukienda kwenye maharusi wanaimba. Anasema kanyaga, kanyaga, kanyaga. Shetani anasema shetani na mama yake wamekalia misumari, kanyaga, kanyaga. Watu wanaimba, wanacheza, lakini hata yale maneno hayajui yanayotamkwa lini. Tangu lini shetani akawa na mama yake? Tangu lini? Haiwezekani. Na mama, yani shetani tangu lini? Anaambia zunguka, unabaki unazunguka, zunguka, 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 unajizungusha pale. Haya ni nyimbo ambazo watu wanaziimba ambazo hazina utukufu, hazimpi Mungu heshima. Na watu wanaimba ni kwa sababu tu hawatafakari. Wanaimba fuata midundo. Leo hii tunaimba fuata ile midundo na vyombo huku. Unapoimba wimbo wowote, tafakari kwanza. Tafakari kwanza. Haleluya wapendwa. Tuko sawa sawa? Unaposoma nyakati ile ule mstari wa 9 pale pale, sasa mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake. Kwa ili ya kwamba uwe umeimba kwa kumheshimu Bwana, lazima zitafakari. Usiimbe tu zunguka zunguka zunguka, shetani na maamko wake wamekalia misumari. Tangu lini haya yakatokea? Usiwe mjinga. Usiwe mjinga kuimba bila kutafakari. Usiwe mjinga. Jambo lingine, kuimba huko kwa kumheshimu Mungu lazima kuwe na kumbukumbu ya matendo makuu ya Mungu. Lazima kuhusiane na kumbukumbu ya matendo ya Mungu. Unaposoma ule mstari wa 12 unasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Zikumbukeni ajabu zake. Kwa ukitaka kumheshimu Mungu lazima uzikumbuke zile ajabu za Bwana, ukumbuke yale matendo ya ajabu. Haleluya, haleluya. Dakika 5 zimesalia hapa, niseme kitu cha mwisho, lakini nimekupa andiko lingine, Ufunuo sura ya 7 ule mstari wa 11 mpaka 12, ambao unaonekana pale wazee, wale wazee wenye uhai wanne na wale wazee na wale wenye uhai, unaona wanakizunguka kiti cha Mungu wakimheshimu Bwana, wakimfanyia ibada na kumheshimu. Ukisoma maandiko haya unaweza kuona wanasujudu mbele zake, wanamheshimu Mungu wao. Twende sasa kwenye jambo la saba. Jambo la saba sitalielezea sana, lakini nitamalizia hapo. Kusifu ni tendo la kumstaajabu Mungu. Marveling God. Kusifu ni tendo la kumstaajabu Mungu, marveling at God. Marveling. Marveling. Kumstaajabu Mungu.
Kusifu ni tendo la kumstaajabu Bwana, kumstaajabu. Unaposoma Wathesalonike wa pili sura ile ya 7, ule sura ile ya kwanza, ule mstari wa 10 unasema ya kwamba yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, na kustaajabiwa, kumstaajabu Mungu. Sasa tendo la kustaajabu ni neno la pili la kushangaa. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo kumbe kusifu ni tendo la kushangaa mambo makubwa ya Mungu. Yuko mwimbaji mmoja aliimba Zaburi. Aliimba kwenye tenzi za rohoni. Nashangaa siku hizi kwani hatuziimbi hizi nyimbo. Nyimbo zenye upako. Unaposoma tenzi ya 114 na ukasoma nyimbo za uzima tele ya 238, unaona huyu mtu anaimba wimbo wa kushangaa. Na unapoimba hii tenzi 114 au nyimbo za uzima tele 238, ukaimba hivi, utahisi upako unaanza kushuka wenyewe. Utahisi upako unaanza kushuka wenyewe. Ngoja tuupitie kidogo kwa haraka haraka sana. Unapoangalia hii tenzi 114, unaona huyu mtu anaimba Bwana Mungu nashangaa kabisa. Sema Bwana Mungu nashangaa kabisa, nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nataka nikwambie, tulikuwa tunaimba tenzi hizi, Roho Mtakatifu anashuka mwenyewe. Haleluya. Lakini huyu mtu aliandika tenzi hii katika nafasi ya kumuinua Mungu wake, katika nafasi ya kushangaa Mungu wake. Tuko sawa sawa? Katika nafasi ya kumstaajabu Mungu wake. Anasema Bwana Mungu, ninashangaa kabisa ninapotazama hivi vitu vilivyo, nikitazama nyota, nikatazama ngurumo, nikatazama vitu vyote hivyo, ninashangaa. Mstari ule wa ubeti wa pili anasema nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Tuko sawa sawa? Beti ya tatu, nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwana afe azichukue dhambi zangu. Hapo anaanza kurudi kwake. Anashangaa jinsi ambavyo Mungu alivyo wa ajabu, ambavyo alimtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili yake, akashuka kwa ajili yake, kwa ajili yake. Anasema kuyatambua ni vigumu mno katika akili za kibinadamu, mtu kuutoa uhai wake sio kitu rahisi. Anashangaa, anamshangaa Bwana, anamsifu Mungu kwa kumshangaa Bwana. Na ndio maana ukiimba tenzi hii lazima Roho ashuke, maana yake Mungu anainuliwa katika maeneo hayo. Ile beti ya 4 anasema Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, ili wote wajue jinsi ulivyo. Anamtangaza Mungu wake, anamuinua Mungu wake kwa mambo makubwa ambayo Mungu anashangaza. Leo hii tuna uimbaji wa kisasa. Watu tumesahau kuimba nyimbo zenye upako ambazo zinapatikana kwenye tenzi za rohoni, ambazo zinapatikana kwenye nyimbo za uzima tele. Tunaacha kuimba nyimbo za upako, tuna mapambio yasiyo kichwa wala miguu wala hayaeleweki. Badala ya kusifu watu wanaimba tu, na kilivyo watu wenyewe hawatafakari, wanacheza bila kujua hata kitu gani kinachoimbwa. Simama pale ulipo. Tunaposema tunamsifu Mungu, hebu msifu Mungu kwa kumstaajabu Bwana. Msifu Mungu kwa kushangaa matendo makubwa ya ajabu, kama aliyeimba Zaburi, kama aliyeimba Tenzi za Rohoni 114, akashangaa Mungu, akashangaa. Anasema ninapotembea naona ndege wanaimba, naona nyota, naona vyote hivyo. Baba anashangaa namna gani nyota zibakie pale. Baba vyote nashangaa, maanake anashangaa uumbaji wa Bwana, anashangaa mambo makubwa ya ajabu ambayo Bwana ameyatenda.
Twende tukamsifu Mungu wetu. Leo tunamalizia mahali hapa. Jumatatu tutakuwa tukiendelea kwenye kipengele kingine katika kumhudumia Bwana. Nimetaka tuhitimishe, tuangalie tu vitu vichache. Tuangalie zile maana halisi za kumsifu Bwana. Na naomba watu mnaonisikiliza mahali hapa, wao unaonisikiliza kwa njia ya mitandao, na wao uliopo mahali hapa, na wao ambao unatuongoza kwenye hizi ibada za kusifu, tunakuomba tuongozeni kwenye nyimbo za kumsifu Bwana. Tuongozeni kwenye nyimbo ambazo zitamgusa Bwana na Bwana atashuka na atatutembelea. Msituongoze kwenye nyimbo za kutiana moyo tu, msituongoze kwenye nyimbo zingine ambazo hazina kichwa wala miguu. Mungu atusaidie.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Bwana wa Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Haleluya. Utukufu na heshima vyote vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili utukufu Bwana, vyote vyako wewe, vyote vya mikononi mwako, wastahili wewe. Hakika Bwana wastahili. Tunainua mikono yetu kusema wastahili Yesu, wastahili Bwana. Wewe Baba uliacha enzi yako, uliacha enzi, uliacha enzi na mamlaka yako mbinguni, na mamlaka yako mbinguni. Baba ukashuka kutukomboa wanadamu, ukashuka Bwana ili tupate kujua siri zako Yesu. Wastahili, wastahili Baba yangu, utukufu wote, utukufu wote, utukufu wote Bwana, vyote ni vyako Bwana, vyote ni vyako Bwana wangu, wastahili wewe, wastahili, wastahili Mwokozi, Bwana wangu, wastahili Mfalme mwema, wastahili, wastahili Yesu. Uliacha enzi na utukufu Baba, uliacha enzi yote Bwana, ukashuka kutukomboa wanadamu, ukashuka kutukomboa Baba, ukashuka kutukomboa Yesu, ukashuka wewe mwenyewe kutukomboa. Wastahili Yesu, wastahili, wastahili Mungu. Wewe Baba wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili Baba yangu, wastahili kupokea utukufu na heshima Bwana, wastahili, wastahili Baba yangu, wastahili wewe, wastahili Mwokozi, wastahili Bwana, wastahili Yesu. Baba kutukuzwa, kuinuliwa Bwana, kuheshimiwa Yesu, wastahili Mfalme mwema, wastahili Baba Yakobo, wastahili Yesu. Yesu, wastahili
Tukiwa katika hali ya maombi, una jambo lolote unataka tulipeleke mbele za Bwana kwa ajili yako, nyosha mkono pale ulipo, nifanye huduma ya maombezi kwa ajili yako. Ukiwa pale ulipo, nataka nifanye huduma ya maombezi kwa ajili yako. Bwana Yesu, naomba itazame mikono hii iliyo juu, ikiwa ni kuonyesha ya kwamba Bwana, watu hao wana kiu ya kukuona wewe, wana kiu ya kuyaona matendo makuu ya ajabu katikati ya maisha yao. Ninamsogeza mama huyu mikononi mwako, ninamsogeza baba huyu mikononi mwako, ninamsogeza kijana huyu mikononi mwako. Naomba Bwana kutana na haja yake sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakwenda kinyume na ila zote za shetani, ngome za magonjwa zikaanguke katika jina la Yesu, ngome za uchumi zikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, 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 pokea hitaji lako katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Pigie Yesu makofi. Asante, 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 asante. Tukamtolee sadaka sasa na kisha kuweza kuahirisha ibada yetu ya siku hii ya leo. Kumbuka ya kwamba unapotaka kucheza, cheza ukiwa unasikia kitu gani kinachoimbwa.